E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa siku ya leo katika dimba la Mkapa, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ukiwa ni mchezo katika kile kilele cha siku ya Simba Day. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba, umeweza kufurahia mchezo wa leo na umeweza kufurahia kwa jinsi ambavyo Simba Sports Club wameweza kucheza, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa kirafiki wa Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo ikumbukwe Power Dynamos ndiyo mabingwa wa ligi kuu ya nchini Zambia. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza Simba Sports Club waliweza kutengeneza nafasi katika dakika ya 4, ambapo kupitia kwa Will Essomba Onana akipokea pasi safi iliyotengenezwa na mchezaji Mzamiru Yassin akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba Sports Club ilikuwa bao 1-0. Lakini katika kipindi cha pili kocha Robertinho Oliveira Mbrazili huyu aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin na nafasi yake akaingia kiungo Fabrice Luamba Ngoma, na ndipo katika dakika ya 75 mara baada ya Saido Ntibazonkiza kupiga cross safi, mchezaji Fabrice Luamba Ngoma akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili. Kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kilifanikiwa kuanza, basi golini alianza Ali Salim, huku namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 akaweza kuanza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, na namba 4 akaanza Che Malone Fondoh, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane, namba 6 aliweza kuanza Sadio Kanouté, huku namba 8 wake akiwa Mzamiru Yassin. Katika viungo watatu wa juu, namba 7 alianza Clatous Chama, namba 10 akaweza kuanza mchezaji Saido Ntibazonkiza, 11 ni Will Essomba Onana, huku namba 9 akianza Kibu Dennis. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya soka ya Power Dynamos kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye aliweza kupata wasaa wa kuhudhuria sherehe hii kama mgeni rasmi, basi kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, ameweza kufunguka maneno mazito kutokana na ushindi ambao ameweza kupata klabu ya soka ya Simba na yeye kuweza kuhudhuria sherehe hii ya klabu ya soka ya Simba. Na hii inakuwa ni mechi ya kwanza ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata ushindi mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye akiwa akisalimiana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tunaona kwa upande mwingine mara baada ya kuposti picha hii, kwa chini rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Asanteni wana Simba kwa kunialika kushiriki nanyi katika siku yenu muhimu hii ya leo. Hongereni kwa siku nzuri, pongezi kwenu kwa kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu kwa kufikisha kibegi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Michezo inatuleta pamoja, inatupa burudani na kudumisha amani na utulivu, lakini pia inachagiza katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Tumekuwa na mwamko na mafanikio makubwa katika michezo miaka ya karibuni. Mbali na klabu ya Yanga kutinga fainali ya kombe la shirikisho, Tembo Warriors, Kilimanjaro Queens, Serengeti Girls wametuwakilisha vyema kimataifa. Ahadi yangu ya hamsa ya kununua kila goli katika mashindano ya kimataifa itaendelea. Mbali na serikali kuendelea kuwekeza katika michezo, natoa wito pia kwa wanasekta binafsi kufanya hivyo. Nchi yetu ina mazingira mazuri ya kufanya biashara na michezo ni moja ya eneo muhimu ya kiuwekezaji. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu akitoa shukrani zake za dhati kwa uongozi wa klabu ya soka Simba pamoja na wananchi wa Tanzania. Hii ni kutokana na siku ya leo kuweza kuhudhuria hafla ya siku ya Simba Day.
Kama ni mdau wa michezo, kwa hiki ambacho amekisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment hapo kwa comment.